Tumsifu Yesu Kristo. Rais wa Baraza la Maaskofu, natambua uwepo wa maaskofu kutoka majimbo mbalimbali ambao mmekuja kuungana nasi wana Njombe kumsindikiza mpendwa wetu, watawa, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi ambaye ni mwakilishi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Natambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa chama, lakini na viongozi wa staafu. Nimeombwa niwatambue wachache, na heshima kumsimamisha makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mzee Mangula, naomba usimame upungie pamoja na mama. Tambua uwepo wa spika mstaafu Mama Makinda, naomba usimame. Natambua uwepo wa katibu mkuu kiongozi Mzee Philemon Luhanjo, naomba usimame usalimie. Lakini vile vile natambua uwepo wa Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI Dr. Dugange na waheshimiwa wabunge wa mkoa wetu, naomba tusimame wote kwa pamoja. Ndugu waombolezaji, nimesimama hapa kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Njombe kutoa salamu za pole kwa Baba Askofu, lakini kwa jumuiya yote ya Wananjombe kwa msiba huu ambao umetupata Wananjombe. Mwaka jana mwezi Agosti nilivyoripoti hapa, siku nne baada ya kuripoti, kiongozi wangu wa kwanza kukutana naye, nilikuwa na azma ya kukutana na viongozi wa dini, alikuwa ni Baba Askofu Alfred Maluma. Nilivyokutana naye, alikuwa ni mtu aliyenifariji na kunitia nguvu, kwa sababu kazi niliyokuwa nimeipata haikuwa rahisi kipindi kile nilipokuwa naanza. Kama walivyoeleza, alikuwa ni kiongozi mpole, mnyenyekevu, lakini mimi ni shuhuda kuwa alikuwa ni mtoaji. Siku ya kwanza nilivyokuja kumsalimu nyumbani kwake hapa, niliondoka na debe la karanga. Alikuwa ni kiongozi mtoaji. Lakini sisi serikalini tunasema alikuwa ni mtumishi mwema, lakini alikuwa ni mdau muhimu katika maendeleo. Yamezungumzwa mengi kuhusu yale aliyoyafanya katika elimu, afya, umeme na maeneo mengine mengi. Na sina uhakika, lakini hata ajali aliyoipata ambayo inawezekana ndiyo imesababisha kifo chake, alikuwa bado anatoka kwenye shughuli za usimamizi wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo niseme alikuwa ni kiungo muhimu si tu katika kanisa, lakini vile vile huku serikalini. Kwa mimi niseme Wananjombe, tunaposherehekea maisha yake, niwaombe mambo matatu. La kwanza, tuitunze miradi ambayo alishiriki kuiasisi, ambayo inafanya kazi, lakini ile ambayo hakuweza kuikamilisha tuikamilishe. Lakini mwisho tuitumie miradi hiyo kujiletea maendeleo. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumemkumbuka kwa mema aliyotutendea sisi Wananjombe. Nisimama hapa kwa nafasi moja muhimu kutoa salamu fupi Lakini muhimu zaidi kumwalika Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa William Lukuvi, ambaye kwa leo hii anamwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aje atoe salamu za serikali kama alivyoelekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.